Na mambo ni vipi mfuatiliaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani. Siku nyingine tena tumekutana hapa, lengo likiwa ni kupeana habari ambayo inakuwa ni kubwa zaidi kwenye michezo nchini Tanzania. Na ripoti iliyonayo mezani hapa ni kutoka ndani ya Young Africans ambao kwa hivi sasa wameanza kupunguza wachezaji, kuwapa thank you kwa ajili ya kuweza kufungua milango kwa wachezaji wengine wapya kuingia msimu wa usajili. Mchezaji gani ambaye Yanga wameanza kwa kumpa thank you? Basi mimi kabla sijakujuza nikukumbushe kubonyeza neno subscribe, kwako litasomeka subscribed na mambo yatakuwa vizuri zaidi. Niite Swax ID ndo ambaye nakuwa nakuletea ripoti hii ya kimichezo. Basi wakati joto la usajili likizidi kupanda nchini Tanzania, upande wa Young Africans wamemfungulia mlango mshambuliaji wao Kenedy Musonda kutoka pale Zambia aweze kupisha na wengine waingie. Kenedy Musonda ni mmoja kati ya wachezaji ambao kwa msimu uliopita hakupata game time ya kutosha, kwa maana hakupata mechi nyingi, na hii ni mara baada ya ujio wa Prince Mpumelelo Dube ndani ya Young Africans, na hivyo kufanya sasa yeye kwenye nafasi yake ya ushambuliaji kuongezwa mshindani na akajikuta sio chaguo la kocha. Ukianzia kipindi Miguel Gamondi na malizia malizia, akaja pia Sead Ramovic, hadi nakuja kocha ambaye naye ameondoka Miloud Hamdi. Unaona kwamba Musonda alikuwa hapewi sana nafasi kwenye timu ya Young Africans. Kwa hiyo msimu huu kuelekea msimu unaokuja bado ingekuwa ni ngumu sana kuendelea kubaki na Kenedy Musonda. Japokuwa sasa ukiangalia Kenedy Musonda kwa upande wa Young Africans hafanyi vizuri, lakini linapokuja suala la timu ya taifa ya Zambia ni moja kati ya washambuliaji tegemeo kabisa. Anafanya vizuri sana kwa timu yake ya Zambia, lakini kwa Yanga imekuwa tofauti, na inaelezwa kwamba Kenedy Musonda kwa hivi sasa anampisha mshambuliaji, wengine wanamtaja Jonathan Sowah kutoka pale Singida Black Stars, lakini wengine pia inaelezwa kwamba kuna mchezaji mpya kutoka Kongo ambaye anakuja kukamata nafasi ya ushambuliaji, kwa sababu kwa hivi sasa bado inaonekana nafasi ya ushambuliaji kwa upande wa Yanga ni changamoto, hasa linapokuja suala la michuano ya kimataifa. Unaweza kuangalia Yanga msimu uliopita kwenye michuano ya CAF Champions League, kwa maana klabu bingwa barani Afrika, walishia hatua ya makundi, na moja kati ya eneo ambalo liliwafanya wakaishia njiani ni pamoja na eneo la ushambuliaji, kwa sababu Yanga walikuwa wanatengeneza nafasi nyingi sana, lakini namna ya kuzitumia ikawa ni ngumu zaidi, na ukizingatia kipindi hicho bado Prince Mpumelelo Dube gari lake lilikuwa lijawaka kwenye mechi za kimataifa, kwa wakajikuta wanaondolewa. Manake ni kwamba saizi Yanga wanapambana kuhakikisha kwamba wanampata mshambuliaji ambaye atakuwa na uzoefu na michuano ya kimataifa, ambaye atakuja kuwasaidia zaidi na zaidi. Lakini vile vile ndani ya Young Africans wapo wachezaji ambao mikataba yao imekwisha kuisha kwa hivi sasa, na viongozi wanapambana kuwaongezea mkataba, akiwemo pia mchezaji tegemeo kabisa Pacome Zouzoua, akiwemo pia Max Nzengeli, hali kadhalika beki Kisiki Dickson Job. Young Africans bado wanaendelea na mazungumzo nao kwa ajili ya kuweza kuongezea mkataba mpya na waendelee kuitumikia klabu hiyo ya Young Africans. Japokuwa sasa mchezaji kama Pacome Zouzoua uhitaji wake kwa hivi sasa barani Afrika ni mkubwa zaidi, kwa Yanga wanahitaji kutoa jasho la kutosha na kuweka kitita cha fedha za kutosha. Kipi ambacho kinaendelea ndani ya Young Africans, usajili Tanzania na kwa ujumla timu zote, basi tutakuwa na kujuza kupitia hapa hapa. Kaa karibu nasi.